Kijiji cha Muono sehemu ya 47. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 46 tulisha pale ambapo wakati Ziduna akimpa onyo Silunga kule bondeni, lakini kumbe Bimshamu pia alikuwepo na shuhudia kila kitu kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu hii ya 47. Katika kijiji cha Muono, kitendo cha wachamungu wa dini mbalimbali katika kijiji kile kuugua ghafla na hatimaye kupotea kabisa kiliwaumiza sana waumini waliobaki. Walikuwa wanaumia sana. Hawakuwa na pa kushtaki zaidi ya kumshtakia Mwenyezi Mungu peke yake. Polisi hawakuwa wanaamini kabisa katika uchawi. Kwa hivyo sehemu pekee ya kushtaki ilikuwa kwa mkubwa wa ulimwengu mzima ambaye yeye halali wala hasinzii, Mwenyezi Mungu. Wafuasi mbalimbali wa dini walikusanyika kwenye maeneo mbalimbali walioambizana wakutane mara baada ya kuisambaza taarifa ya makutano hayo wiki moja kabla. Lengo lilikuwa ni kuomba na kusali, kumshtakia Mwenyezi Mungu juu ya vitendo vile. Lakini cha kushangaza katika makutano hayo, wale waliotakiwa waongoze ibada hawakuwepo vile vile. Walikuwa wameshaanza kukata tamaa kabisa katika mioyo yao. Ilikuwa ni kukata tamaa kuhusu jambo lile lililokuwa linawasumbua. Walianza kukata tamaa wananchi. Mimi najitolea kuongoza ibada hii. Sauti ya mchungaji mmoja aliyesimama mbele ya kundi la waumini wa dini ya Kikristo waliojitoa pasipo kujali dhehebu iliinua hamasa na msisimko kwa waumini wenzake waliopo uwanjani wakingojea kwa hamu nusura ya Mwenyezi Mungu. Aliweza kuzungumza vile kwamba yeye atajitolea kuongoza ibada ile. Na vile vile pia kwa waumini wa dini ya Kiislamu pasipo kujali madhehebu yao, pia alijitokeza mmoja ambaye pia aliinua mioyo ya waumini wenzake iliyokuwa ikivuja damu kwa kufikiri kwamba lile waliokuwa wamelidhamiria halitoenda kabisa kufanikiwa. Hatimaye kisomo kilianza na kule makemeo makali ya kupinga pepo la kichawi yakaweza kuanza. Walianza kukemea wote. Wakati ule ule kipindi yale yakiwa yanaendelea, kulikuwa na kundi la watu waliokuwa watupu pasipokuwa na nguo yoyote, waliweka kikao chao. Walikuwa wamekaa kikao watu wale. Jamani, inabidi na sisi tuungane tumuombe Mungu wetu pamoja na mizimu, la sivyo tutaumbuka mchana kweupe, alizungumza kiongozi wao walioonekana kuwa na wasiwasi kidogo. Wote walibaki kimya wakisubiri tumaini kutoka kwake. Akanyanyua mkono wake wa kulia, alikuwa amekunja ngumi, akaunyosha juu na kurudisha chini mara tatu, huku akiwa anazungumza maneno, arehemiwe Sarange, arehemiwe. Wote wakaitikia huku wakifanya kama alivyokuwa anafanya yeye. Baba Sarange, kokote pale ulipo, jua kwamba huko duniani umewaacha watu ambao chama chako ulichokipokea kutoka kwa babu yako Mzee Kiboko kina watu wanakiendeleza. Napenda tu nikuambie leo hii kwamba watu wameweka kikao kwa ajili ya kukiangamiza. Basi kwa mizimu yako iliyo hai, tunakuomba ikapambane na watu hao wanaotaka kuvunja utawala wako. Sarange, tusaidie. E Mungu wa mbinguni unayemwendesha Sarange huko alipo, mfanye Sarange aweze kushinda vita hii. Mkuu yule alizungumza huku mkono wake ule aliokunja ngumi awali akiwa kauweka karibu na kinywa chake. Alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anazungumza vile. Akazungumza maneno hayo yaliyofuatiwa na neno amina kutoka kwa wafuasi wake waliopo katika eneo lile. Alikuwa anazungumza kwa sauti mpaka sauti yake ikakaribia kukauka. Akawa anazungumza kimya kimya sasa. Alikuwa anazungumza hadi sauti yake ilikauka, na mwishowe akatemea mate mara tatu katika kiganja chake cha mkono ule. Mara baada ya pale akakunja ngumi na kuirusha hewani mara tatu. Ile mara ya kwanza alipoirusha ngumi ile hewani, kule kijijini ambako wananchi walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, radi ikapiga. Ilikuwa ni radi nzito iliyotoa mwanga sambamba na gurumo iliyodumu takriban dakika moja eneo lile. Waumini wa dini zote wakanyamaza kimya kusikiliza hali ile. Kulikuwa na radi kubwa iliyopiga. Waumini walibaki kimya kusikiliza hali ile, hasa wale ambao imani zao hazikuwa thabiti wakaanza kuogopa, wakaendelea kuomba.
Wakati maombi na dua vinaendelea, ndipo ilipopiga radi nyingine ambayo ilikuwa ni kiboko zaidi ya ile ya kwanza. Japo ni mara baada ya mkuu kurusha ile ngumi ya pili, wakatulia tena kimya. Kabla hawajakaa vizuri, giza zito likatanda, japo ilikuwa inaelekea mchana. Lilikuwa ni giza ambalo watu walioko pale hawakuweza kabisa hata kuonana, japo walikuwa wanajitahidi sana kuyafumbua macho yao vizuri. Ilikuwa ni kama wamepata upofu wa ghafla. Lilikuwa ni giza nene sana. Kelele za taharuki zikaanza. Walianza kupiga kelele za taharuki, japo viongozi wao walikuwa wanajitahidi sana kuwatuliza, lakini wapi, utulivu hakuweza kupatikana. Hata wale waliokuja maeneo hayo na watoto wao pia, watoto walianza kulia. Lilikuwa ni giza kali sana. Lilikuwa ni giza kali sana. Basi utulivu ukapotea. Viongozi mara baada ya kuona hali ya utulivu umepotea kabisa, ndipo wakaendeleza maombi kwa visomo. Kadri walivyokuwa wanaendeleza maombi sambamba na visomo hivyo, ndivyo pia waumini walivyokuwa wakipokea na kuzidondosha kelele za vurugu zile taratibu. Mwishowe utulivu ukapatikana na visomo pamoja na maombi yale vikashika hatamu tena. Katika kijiji cha Lepwete, Bimshamu mara baada ya kutoka pale ilipokuwa amemshuhudia Selunga akizungumza na Ziruna aliyepania kumsaliti, alienda moja kwa moja hadi kwa mkulu wake. Alipiga hodi katika nyumba ile. Alipiga hodi sana, lakini hakuna aliyekuja kufungua. Alikuwa anapiga hodi pale nyumbani kwa mkulu. Alipokuwa anakaribia kukata tamaa kabisa, ndipo alisikia mtu akikohoa nyuma yake. Aligeuka kwa kasi. Macho yake yalikutana na macho ya mkulu aliyekuwa amevaa kaniki. Alikuwa ni mkulu pale nyuma. Vipi, vipi mkulu? Bimshamu alihoji kumtazama mkulu kwa mshangao. Unaniuliza mimi vipi? Sio kwamba nikuulize wewe vipi. Bimshamu akabaki ameduaa mara baada ya maswali yale ambayo yalikuwa ni mazito sana kwake. Alikuwa anashangaa tu Bimshamu. Alikuwa anashangaa tu Bimshamu kuulizwa maswali kama yale. Kwani kuna nini mkulu? Tuko hatarini sana. Tuko hatarini. Yaani kosa lako moja linagharimu himaya yetu nzima. Bimshamu akabaki amedoa mara baada ya kauli ile. Bali doa tu Bimshamu. Mkulu, mimi hilo nalifahamu, lakini sasa tunafanyaje? Nimekiri kwamba ndio ni makosa yangu. Nahitaji msaada wako mkulu. Sina pa kukimbilia mimi. Bimshamu alizungumza karibu na kulia. Yalikuwa anakaribia hata kulia Bimshamu. Inabidi tuende tukaharibu kabisa kile kichwa na mwili wa Lwambo. Ni usiku au ni sasa hivi mkulu? Unasema kwamba usiku? Hivyo najisikia unavyozungumza kweli. Kile kichwa kikiwahi watu na jitu na kisha kikarudishwa katika kiwiliwili, basi hapo tutakuwa tumekwisha kabisa. Na si wewe na mimi tu, bali itakuwa balaa katika ulimwengu huu wote, na hakuna atakayeweza kumaliza isipokuwa Ziduna peke yake. Lakini yeye pia hataweza kwa sababu hatakuwa na elimu hiyo, bali elimu nitakuwa nayo mimi peke yake dunia nzima, lakini sitakuwa duniani wakati huo. Mkulu alizungumza akiwa anamwangalia Bimshamu kwa makini sana. Alizungumza vile Mkulu. Alizungumza akiwa anamwangalia Bimshamu kwa makini. Bimshamu akabaki ameduaa huku taarifa zile zikimpa changamoto kwenye moyo wake. Alikuwa anawaza tu Bimshamu. Basi twende Mkulu, twende sasa hivi. Akajikuta anazungumza huku akiwa anatamani muda ule ule wao wamepana kufika katika eneo lile. Mkulu akamtazama usoni kabla ya kuanza kuzungumza. Alimtazama Bimshamu usoni. Laiti kama kulifanya hili hapo awali isingekuwa ushauri wangu, na vile vile madhara ya hili yasingenipata, basi mimi ningekusaliti. Alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuingia ndani ya nyumba yake. Alipofika mlangoni akasimama, akageuka. Mbona unifati? Mbona unifati? Akamtupia swali Bimshamu. Bimshamu akaanza kumfuata. Wakaingia kwenye mlango wa nyumba ile ya Mkulu. Hawakutokea ndani ya nyumba ile, bali walitokea katika eneo lililokuwa na makaburi. Wakazipiga hatua chache na kusimama pembeni ya kaburi moja lililokuwa linasomeka Lwambo katika msalaba wake. Mkulu akayafumbua macho yake huku akiwa anatekeleza mikono yake kama vile alikuwa anaomba dua. Waliweza kufika kule makaburini. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 47 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 48. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.